Hello, habari. Karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Elia Sindila. Kwa wiki inayoishia tarehe 13 Disemba 2024, mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam yalipungua kwa asilimia 79.63 kutoka shilingi bilioni 19 hadi shilingi bilioni 3.87. Kiasi cha hisa kilichouzwa pia kilipungua kutoka hisa milioni 18.4 hadi hisa milioni 1.79 sawa na asilimia 90. Jumla mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 2.24 kutoka shilingi trilioni 17.9 hadi shilingi trilioni 17.5. Mtaji wa soko la ndani ulipungua kwa asilimia 0.02 hadi shilingi trilioni 12.2 kutoka shilingi trilioni 12.22. NMB iliongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi shilingi bilioni 2.9 ambayo ni sawa na asilimia 75.28 ya mauzo yote, ikifuatiwa na CRDB kwa asilimia 18.39 ya mauzo yote. Kuhusu bei, hisa za DSE ziliongezeka kwa shilingi 20 wakati za Nico zikipungua kwa shilingi 10. Hisa za DCB nazo zilipungua kwa shilingi 25 wakati za MBP zilipungua kwa shilingi 30. Hisa za TOL pia ziliongezeka kwa shilingi 20 wakati zile za TPCC zilipungua kwa shilingi 20. Jumla ya hisa 500,000 za NMB ziliuzwa kupitia kaunta makubaliano ya kabla, huku wawekezaji wa ndani wakiendelea kutawala mauzo ya soko ya wiki nzima. Tunatarajia kuongezeka kwa mwitikio utakaoakisi kwenye mauzo ya hisa na bei kwa wiki ijayo. Katika wiki kulikuwa na miamala 90 kwenye soko la hati fungani ambapo ilisajili takriban shilingi bilioni 61.79. Mnada wa dhamana za serikali za muda mfupi uliofanyika na Benki Kuu ya Tanzania tarehe 11 Disemba 2024 ulisajili zabuni 62, lakini hakuna iliyofanikiwa. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki inayoishia tarehe 13 Disemba 2024. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama X, Facebook, LinkedIn, Instagram, YouTube. Usiache kulike, kufollow, kusubscribe na kushare. Vertex International Securities, we turn financial vision into reality. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Elia Sindila.